Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Kumbuka pia mafundisho haya yanakuwa posted kila siku katika YouTube channel na katika Google Podcast na katika Apple Podcast na katika Spotify kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Kwa nenda pale andika Mwalimu Huruma Gadi alafu subscribe. Na ukisubscribe kwa wale wa YouTube usisahau kubonyeza kengele, lakini pia usisahau kushare link ile ili watu wengine waweze kupata. Lakini pia kama ungependa mafundisho hayo kwa njia ya sauti kwa maana ya audio, basi tunatuma pia, of course podcast zote ni audio, lakini pia kwa WhatsApp na Telegram pia tunaposti mafundisho kila siku. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Hivyo basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi ukasema niunge katika namba 0764 500 242, 0764 500 242. Tuma ujumbe mfupi sema niunge. Na nikumbushe tu, kama ndo unaingia kwa mara ya kwanza na ungependa kupata mafundisho ya nyuma, nenda kwenye Google Podcast ama kwenye Apple Podcast. Kama unatumia simu ya Apple, nenda kwenye Apple Podcast. Kama unatumia Android, basi nenda kwenye Google Play Store, download Google Podcast, alafu andika Mwalimu Huruma Gadi, usubscribe. Utakuta mafundisho yote ya nyuma kwa njia ya sauti. Yote utayapata, yote utayapata. Kwa hiyo kama ungependa, unasema nimejiunga sasa hivi lakini kuna mafundisho ya nyuma sikuyasikia, basi fursa hii, nenda kwenye podcast zetu utaweza kuyapata. Baada ya kusema hayo, ni kushukuru wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kila siku. Asante pia kwa kuhamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia kweli ya Kristo. Lakini pia asante kwa wewe mwenyewe kuwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho umejifunza kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kumbuka kuna watu mimi sitakaa niweze kuwafikia, lakini wewe utaweza kuwafikia. Kuna watu hawatakaa wakubali kunisikiliza mimi, lakini wako tayari kusikiliza wewe. Kwa hiyo usione aibu kwenda kuwafundisha na kuwashirikisha watu kitu ambacho umekijua. Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa uaminifu wako, endelea usichoke. Nikushukuru pia wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Umesema kwamba kwa mapato yangu ambayo Mungu amenibariki, sitakuwa mchoyo na kutumia fedha hizi kwa ajili ya kwangu mimi mwenyewe tu, kama yule tajiri aliyepata fedha nyingi akasema nafsi yangu kaa kula unywe ufurahie. No, umesema mimi nitahakikisha kwamba na wengine nao wanashiriki sehemu ya baraka ya Bwana ambayo amenipa. Nataka kuwa baraka kwa wengine. Nataka kuthibitisha upendo wangu kwa Kristo kwa kusapoti injili kwa njia ya redio. Hivyo kwa wale wote ambao mmekuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli kwa kutoa fedha yenu ili injili iweze kuwafikia kwa njia ya redio, nawashukuru sana. Na kama wewe hujafanya hivyo, fursa iko wazi. Sikiliza, kama ninavyosema kila siku, kuna watu hawatakaa wasikie injili kwa namna nyingine yote isipokuwa kwa njia ya redio. Kwa nini? Wako ndani sana, wako kwenye mapori, wako kwenye vijiji vya ndani sana, na hakuna kanisa lolote ambalo limefika. Na namna pekee wanaweza wakafikiwa ni kwa njia ya redio. Kwa kila mara unapochukua fedha yako na kusapoti injili kwa njia ya redio, maana yake ni kwamba unasema najali nafsi ambayo Yesu Kristo aliijali na kuifia msalabani. Na kwa maana hiyo unadhihirisha kwa vitendo kwamba umejaa upendo. Na sikiliza, ninasema tena na nitarudia, usidharau fedha yako. Iwe ni shilingi 1000, iwe ni shilingi 2000, iwe ni shilingi 5000, iwe ni shilingi 10,000, iwe ni laki, iwe ni milioni, iwe ni milioni 10, yote inatosha kupeleka injili. Kuna watu huwa wanatuma shilingi 500 na tunaipokea na tunambariki Mungu kwa ajili yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameona umuhimu wa kupeleka injili kwa njia ya redio. Wana kiu na shauku, wanasema lazima na mimi nishiriki, pamoja na kwamba ya kwangu ni kidogo.
Kwa hiyo mimi nataka nikuchallenge. Kama hujafanya hivyo, hebu chukua hiyo hatua. Anza na hicho kiasi ulichonacho. Alafu baadaye utaenda ukiongeza kiwango kwa kuachilia imani yako, alafu utaona matokeo jinsi yatakavyokuwa mazuri. Baada ya kusema hayo, nataka tuendelee na somo letu linalosema umefanana na Kristo. Umefanana na Kristo. Sasa rafiki, tumeshaongea mambo mengi wiki hii. Kwa hiyo nataka moja kwa moja tuende kwenye Warumi 8. Warumi 8 mlango ule, Warumi mlango wa 8 mstari wa 29. Alafu tuangalie mambo kadhaa. Sasa nisikilize. Wakati tunaanza hili somo nilikwambia kwamba kuna mapokeo fulani fulani tutayaondoa. Sawa? Sasa wakati tunaelekea pale, hebu tuende tusimame kwanza kwenye Wakolosai. Wakolosai mlango wa 2. Alafu nitaanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Angalia anavyosema. Anasema basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Enendeni vivyo hivyo katika yeye. Enendeni vivyo hivyo katika yeye. Wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Sasa sikia mstari wa 8. Anasema angalieni. Kwa anatoa angalizo. Anasema angalieni, anasema kuwa makini. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Si unaweza usielewe kinachozungumzwa hapa rafiki, lakini haya mafundisho ya awali ya ulimwengu ambayo ndo yanaitwa elimu ya bure, ambayo ndo yanaitwa madanganyo matupu, ndo ambayo yanaitwa mapokeo, haya mafundisho hayawezi kumbadilisha mtu. Hayawezi kumbadilisha mtu kabisa. Sikiliza, tukiwa Kolosai hapa hapa, tuende mistari michache tu pale mbele, alafu tuone haya mafundisho ya awali ya ulimwengu. Angalia ule mstari wa 20, naanzia mstari wa 20. Anasema hivi: basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Anasema msishike, msionje, msiguse. Anasema mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Kwa hiyo Paulo naye anatoa kilio kile kile ambacho Bwana Yesu alitoa na ambacho Isaya alitoa. Anasema haya mafundisho na maagizo ya wanadamu, anasema mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Kwa hiyo anasema mafundisho ya awali ya ulimwengu, ambayo ni mafundisho na maagizo ya wanadamu, ambayo inaitwa ni elimu ya bure, ambayo inaitwa ni madanganyo matupu, ambayo inaitwa ni mapokeo, anasema hayawezi kumbadilisha mwanadamu. Hayawezi kuleta tofauti yoyote katika maisha ya mwanadamu. Kitu pekee ambacho kinaweza kaleta mabadiliko ya kweli katika maisha ya mwanadamu ni kweli ya Kristo. Ni kweli ya Kristo. Na kama huamini, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja kabla tuenda kwenye Warumi 8. Twende kwenye Yohana. Yohana mlango wa 8. Yohana mlango wa 8. Angalia mstari wa 31. Sasa nataka utege sikio. Tutasoma mpaka mstari wa 32. Anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, ninyi, anaongea na Wayahudi ambao wamemwamini, kama vile ambavyo Wakristo leo wanasema wanamwamini Yesu. Kwa hiyo anasema ninyi mkikaa katika neno langu, ama mkiendelea kudumu katika neno langu, mkifanyia kazi neno langu, anasema mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mmekuwa wanafunzi. Hajasema wanafunzi wa Biblia, wala hajasema wanafunzi wa neno la Mungu. Anasema mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa sababu kwenye Biblia humu kuna stori ya Musa na kuna stori ya Kristo. Na makundi mawili yaliyokuwa yakibishana muda mrefu ilikuwa ni kundi la Musa, wanafunzi wa Musa na wanafunzi wa Kristo. Kwa hawa Wayahudi waliomwamini Yesu, hawa Wayahudi ni kwamba walikuwa ni wanafunzi wa Musa. Kwa hiyo Yesu amekuja anahubiri Injili, sasa wameamua kumwamini Yesu. Kwa hiyo anawaambia ili sasa muweze kupata matokeo, lazima mdumu katika neno langu, lazima mfanyie kazi neno langu mimi Yesu. Kwa hiyo nitarudia tena. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Alafu anasema tena mtaijua Kweli. Najua wamesema mtaifahamu, tafsiri ni mbovu. Mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo anasema kweli ulioijua ndio kweli itakayokuweka huru. Hajasema kweli ulioisikia, ni kweli ulioijua kisha ukachukua hatua sawasawa na hiyo kweli, ndio kweli iliyokuweka huru. Sasa sikiliza hiki kitu. Anasema wakamjibu, sisi tu uzao wake Abrahamu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote, nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sasa hii dhambi ilikujaje? Hii dhambi ilikujaje? Kwa nini anawaambia hivyo? Kwa sababu tukienda kwenye Warumi 5, wakati tunaelekea kwenda kwenye Warumi mlango wa 8, sikiliza kitu hii. Unajua mambo mazuri sana rafiki. Twende kwenye Warumi mlango wa 5. Kumbuka anasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Dhambi ipi hiyo? Angalia ule mstari wa 12, Warumi 5:12. Anasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Dhambi haikuingizwa na ibilisi, dhambi imeingizwa na mwanadamu ulimwenguni. Mungu hakuleta dhambi, dhambi imeletwa na mwanadamu. Kwa hiyo anasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa hiyo tunahesabika wote tumefanya dhambi kwa sababu ya dhambi iliyofanywa na Adamu. Tarudia tena, tunahesabika wote tumefanya dhambi kwa sababu ya dhambi iliyofanywa na Adamu. Kwa hiyo anasema hivi, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. 14, walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa. Kwa hiyo mauti, aliyetuletea mauti duniani nani? Ni Adamu. Adamu ndiye aliyetuletea mauti. Na kwa maneno Bwana Yesu anasema kwamba maadamu bado unaendelea kukaa ukiwa na asili ya Adamu, maadamu bado wewe umefanana na Adamu, anasema utaendelea kuwa mtumwa. Na anasema kwenye hiyo asili ya Adamu, hiyo dhambi uliopachikwa na Adamu huwezi ukatoka mpaka mwana amekuweka huru. Ndio maana inabidi tuzaliwe mara ya pili. Baada ya kusema hayo, tena ule mlango wa 8. Hallelujah. Twende mlango ule wa 8, alafu sikia anasema namna hii. Warumi 8:29. Hallelujah. Anasema hivi, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Tafsiri ya neno anasema hivi, maana wale Mungu aliowajua tangu mwanzo pia aliwachagua tangu mwanzo wapate kufanana na mfano wa mwanawe, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Tuko sawa sawa? Sasa sikiliza, nikakwambia anasema Mungu alituchagua mimi na wewe tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na akatuletea habari njema kupitia Yesu Kristo. Tulipokubaliana nayo, amehakikisha sasa hivi mimi na wewe tunafanana na Kristo. Na kwa kuwa tunafanana na Kristo, basi inamsababisha Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Sasa twende kwenye Waebrania mlango wa pili. Twende kwenye Waebrania mlango wa pili, alafu nichague mahali pa kuanzia. Waebrania mlango wa pili, nianze mstari wa 10 mpaka wa 11. Waebrania 2:10 hadi 11. Anasema kwa kuwa ilimpasa yeye, yani Yesu Kristo, ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi waufikilie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. 11. Maana yeye atakasaye, yani Yesu Kristo, na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake. Kwa anasema Yesu Kristo haoni aibu kukuita wewe ndugu yake. Haoni aibu kujitambulisha kwamba wewe ni ndugu yake. Haoni aibu kujitambulisha kwamba yeye ni kaka yako. Na hasikii vibaya wewe utakapopita ukawaambia watu kwamba wewe ni mdogo wake. Haimsumbui kabisa. Haimsumbui kabisa. Sijui kama unanielewa rafiki tunachokizungumza. Haimletei shida ya aina yoyote. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mzaliwa wako wa kwanza. Kwa hiyo sasa nikakwambia, siku ulipomkubali Yesu Kristo, umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, Umezaliwa kwa neno la Mungu linalodumu hata milele. Anasema umezaliwa mara ya pili. Twende tukajikumbushe tena Petro. Twende kwenye Petro wa kwanza. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 3. Anasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Kwa hiyo Biblia inaweka wazi kabisa kwamba Mungu ndiye ametuzaa. Na kama Mungu ndiye ametuzaa, basi Mungu ni baba yetu. Na kama Mungu ni baba yetu, basi Yesu Kristo ndiye mzaliwa wa kwanza. Na kama Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza, maanake sina tatizo la mzaliwa wa kwanza tena. Kwa hiyo nikasema kwa mtu ambaye ameambiwa yeye ni mzaliwa wa kwanza, na kwa sababu hiyo ndio maana ana matatizo, ama ameambiwa kwa kuwa yeye ni mzaliwa wa kwanza, yeye ndo anasababisha matatizo katika familia yao, then huyu mtu nina habari njema kwake. Dawa ya hilo tatizo ni kwa wewe kuzaliwa mara ya pili. Lakini pia kama na wewe umezaliwa katika familia na umehubiriwa ukafundishwa kwamba umeshindwa kupenya kimaisha, umeshindwa kupata mme, umeshindwa kufaulu kiuchumi, katika fedha na uchumi uko duni, na umeshindwa sijui kupona kwa sababu tu mzaliwa wenu wa kwanza ndio tatizo, nina habari njema kwako, zaliwa mara ya pili. Sasa niongee na wewe mama mzazi, na wewe baba mzazi unanisikiliza. Kama na wewe umefundishwa ukaambiwa kwamba watoto wako wanapata matatizo kwa sababu ya huyo mzaliwa wako wa kwanza, na umehangaika, umezunguka kila mahali ukiomba rehema, umetoa sadaka za kutosha, umefanya maombi ya kila aina ili kumkomboa mzaliwa wako wa kwanza, na ukaambiwa lete hela, lete laki, lete 50,000, lete 800,000, lete milioni, na wewe ukawa unatoa hela yote hiyo katika harakati za kumkomboa mzaliwa wako wa kwanza. Unafahamu kabisa hela zimeliwa na mtoto wako, kijana wako, tatizo liko pale pale. Unafahamu, unaweza ukakataa kwa sababu ya ushabiki wako wa mapokeo, na mimi hainisumbui. Anayepata mateso ni wewe, sio mimi. Sijui kama unanielewa. Mimi nakueleza ufumbuzi. Kumbuka, utaijua kweli na kweli itakuweka huru. Bwana Yesu anasema mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo nakuletea kweli ya mwana ambaye ni Yesu Kristo, ili wewe ukiipokea uwe huru pamoja na familia yako. Kwa hiyo changamoto ya kijana wako, umeshaomba maombi ya rehema, umeshatoa sadaka nyingi, umeshaenda kwenye maombi, umeombewa, umepewa mafuta, umejipaka, umepaka mtoto, umepewa fruto, umeiogea, umetumia chumvi, umetumia samli, umetumia asali, umetumia sukari, sijui umetumia kila kitu, na bado tatizo liko pale pale. Kwa sababu gani? Anayeweza kuweka watu huru ni Yesu Kristo, tena kupitia kweli yake. Ndio maana Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa kweli, kwa sababu yeye ni mwakilishi wa Kristo. Kwa hiyo dawa yake ni nini? Dawa yake ni wewe kuijua kweli na kuikumbatia kweli. Hakuna dawa nyingine, hamna shortcut. Sasa unafahamu hela zimeliwa, muda wako umepotea, na hali bado ni tete. Sijui kama unanielewa rafiki. Na nilikwambia hakuna familia yoyote ya Kiafrika ambayo haina tatizo la mzaliwa wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu wokovu umechelewa kuingia Afrika. Nikakwambia mimi ninayezungumza na wewe hapa ni mtu mzima, lakini mimi ni kizazi cha tatu. Alianza babu, akawa Mkristo, akaja baba, alafu nikaja mimi, ama tukaja mimi na ndugu zangu. Kwa hiyo sisi ni kizazi cha tatu. Watoto wangu mimi ni kizazi cha nne. Nikakwambia kama baba na mama wamezaliwa mara ya pili na wanaufahamu kwamba wamefanana na Kristo na wakajua haki zao ni nini ndani ya Kristo na wajibu wao ni nini ndani ya Kristo, hilo tatizo la mzaliwa wa kwanza huwezi ukaliona kwa watoto wao. Na kwa nini? Kwa sababu Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo tatizo lote linaondoka. Lakini kana kwamba haitoshi, kumbuka kabla hujazaliwa mara ya pili wewe ulikuwa unafanana na Adamu. Baada ya kuzaliwa mara ya pili unafanana na Kristo. Tuliona Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 45, tukasoma mpaka mstari wa 47 48, kwamba wale wanaotokana na udongo wanafanana na yule wa udongo, na wale wanaotoka juu mbinguni wanafanana na yule wa mbinguni. Sisi kabla ya kuzaliwa mara ya pili tulikuwa tunafanana na Adamu wa udongo, lakini baada ya kuzaliwa mara ya pili tunafanana na Kristo anayetoka mbinguni. Sasa ngoja nikusomee mistari miwili haraka haraka tuweze kuweka mambo sawa. Twende kwenye Warumi mlango wa 6. Tutaelewana tu, tutavurugana hapa mpaka tuelewane, yani. Mpaka Wakristo mwanze kuwa huru, mwanze kufurahia Ukristo wenu.
Uongo haulipi, na ibilisi anafanya watu mateka kwa kutumia uongo. Ndio maana anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na shida ya wewe Mkristo, hutumia hata akili kidogo. Kila siku wanakula hela. Walikuambia lete 500,000 ukapeleka, lete 300,000 ukapeleka, lete 200,000 ukapeleka, lete 100,000 ukapeleka, nipe ile dume la ng'ombe ukatoa, nipe huyo mbuzi ukatoa. Unaliwa tu kila siku na mabadiliko na matokeo huoni, bado unakubali kuliwa tu. Kweli hamaa kweli wajinga ndio waliwao. Use your brain my friend, my sister, my brother in the Lord. Tumia tu akili yako kidogo. Muulize huyo mtu, mwambie mbona sioni matokeo. Tuendelee. Warumi 6 mstari wa kwanza nitasoma mpaka ule mstari wa 5 ama 6. Anasema tuseme nini basi, tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Anasema hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Mstari wa 3, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka kutoka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. 5, kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. 6, mkijua neno hili, mkijua neno hili, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale, yani Adamu, ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Kwa hiyo anasema kitendo cha si kubatizwa, unapozamishwa kwenye maji inaashiria nini? Inaashiria kwamba utu wako wa kale na asili yake ambayo ni asili ya nini? Ya dhambi, ambayo ulipata kwa nani? Kwa Adamu, imesulubiwa pamoja na Kristo pale msalabani. Umeiacha kule kwenye maji, na ulipotoka umetoka katika upya wa uzima ukiwa na nini? Na asili ya Kristo. Tunakwenda sawa rafiki? Kwa hiyo unapoenda, kama umebatizwa kwa maji mengi, maana yake ni kwamba unakubali utu wako wa kale uliuacha ndani ya maji. Kama umemwamini Yesu Kristo, maana yake ni kwamba unakubali ulisulubishwa pamoja na Kristo. Na kwa kuwa ulisulubishwa pamoja na Kristo, maana yake ni kwamba, tena nikakuonyesha tena mstari mwingine ambao utatusaidia. Tena Wagalatia mlango wa 2. Nimejaribu kukupa uthibitisho wa mistari ya kutosha. Wagalatia 2:19-20. Sikia anavyosema. Anasema maana mimi kwa njia ya sheria, yani amri 10, naliifia sheria ili nimuishie Mungu. 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa hiyo anasema wewe ulipompokea Yesu Kristo, maana yake umeunganishwa katika mauti yake, na utu wako wa kale ambao ni asili ya dhambi ya Adamu imesulubishwa pamoja na yeye. Ndio maana Yesu anaitwa Adamu wa mwisho. Kwa hiyo mwisho wa kizazi cha Adamu ulianza pale msalabani miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo siku zinavyokwenda, kizazi cha Adamu kinaenda kikipungua, kizazi cha Kristo kinaenda kikiongezeka. Shida ni kwamba kuna watu wamezaliwa mara ya pili ambao ni kizazi cha Kristo, lakini hawajitambui. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya watendakazi wa Kristo bado wanawafundisha watu kuendelea kufikiri kana kwamba wao wanafanana na Adamu, ilhali hawa watu wanafanana na Kristo. Na kwa maana hiyo Ibilisi anatumia uongo kuwafanya watu kuwa mateka. Rafiki, utu wako wa kale ambao ni Adamu na asili yake ya dhambi umesulubishwa, umeondolewa, uko mbali na wewe. Sasa hivi una utu mpya ambao ni haki, ambao ni asili ya Kristo. Na kwa sababu hiyo wewe unafanana na Kristo na sio na Adamu. Na kwa sababu hiyo mzaliwa wako wa kwanza sasa hivi ni Kristo na wala sio huyo ndugu yako mliotoka tumbo moja. Na kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, basi ulipozaliwa mara ya pili wewe sio mzaliwa wa kwanza tena. Yesu Kristo ndio mzaliwa wako wa kwanza. Na Yesu kunatoka nini kwake? Kunatoka baraka, kunatoka ustawi, kunatoka uzima, kunatoka mafanikio, kunatoka furaha, kunatoka amani. Hakutoki shida tena na mkwamo na misukosuko na ibilisi. No. Kubaliana na huo ukweli rafiki. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Natambua kwa moyo wangu kila mtu aliyezaliwa mara ya pili anafanana na Kristo. Ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Leo hii nakiri kwa kinywa changu na kuamini kwa moyo wangu kwamba Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki.
Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo. Tufurahi, tuweze kuomba na kusimama na wewe, tuweze kusaidia uweze kusimama kiroho. Na ukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Mpaka hapo kesho, jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.